Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu. Hakika we Mungu ni muweza. Hakika we Mungu ni mkuu. Hakika we Mungu ni mwaminifu. Ninakushukuru na kulibariki jina lako. Ninakuhimidi kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninakuhimidi kwa kuwa wewe ni Mungu. Sikia maneno ya wimbo huu Bwana. Omba Mungu sikie maombi. Sikia maneno ya moyo wangu. Mawazo ya njia zangu yapate kibali mbele zako Bwana. Asante kwa kutupa siku ya leo. Mungu, tuko mbele zako. Tunakubariki na kulitukuza jina lako. Tazama, tumekuwa katika wiki ya kukurudia wewe. Tumekuwa katika wiki ya kukurudia wewe. Tunakubariki na kulitukuza jina lako. Tunakuhimidi kwa kuwa ni mwaminifu. Tunakuhimidi kwa kuwa ni mzuri. Tunakuhimidi kwa kuwa ni muweza. Tunakuhimidi kwa kuwa ni mkuu. Hakuna aliye kama wewe. Utukufu na ukuu ni wa kwako. Hakika we Mungu ni mwaminifu. Hakika we Mungu ni muweza. Hakika we Mungu ni muweza. Hakika we Mungu ni muweza. Pokea sifa na utukufu. Tunakubariki na kulitukuza jina lako. Tunakuhimidi kwa kuwa ni mwaminifu. Tazama Baba, tunajitiisha mikononi mwako. Tunakusihi Bwana, tunapokwenda katika neno lako Bwana, ukawe pamoja nasi. Nikitisha kila roho, nikitisha kila nguvu, nikitisha kila mamlaka ya kuzimu, ikapata kunyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila mamlaka yoyote iliyoingia mahali hapa isiyotokana na mamlaka ya Yesu Kristo Nazareti ikanyamaze kimya, ikanyamaze kimya. Kila roho ya kuzuia watu kupokea neno lako kwa damu yako na kwa moto, vikanyamaze kimya. Roho Mtakatifu onekana, Roho Mtakatifu thibitika, Roho Mtakatifu tembea, achilia utukufu wako na uweza wako katika jina lako takatifu, tukiomba na kuamini, amen. Pigie Bwana makofi mazuri, makofi ya ushindi unapokuwa katika kiti chako.
Clap hands for You can sit down.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu, achilia neema ya kutembea pamoja na binti huyu. Mpe kusikia sawa sawa na kutafsiri kila neno ambalo anakwenda kulinena katika jina lako takatifu, tukiomba na kuamini, amen. Pigie Bwana makofi.
Clap hands for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana
We welcome you all,
nyinyi nyote mliokuja,
all of you.
Wageni na wenyeji.
For those who are new here,
Wageni na wenyeji, karibuni sana.
For all visitors, you're welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu ana amani leo? Kuna mtu ana amani leo? Unaweza ukapunga mkono wako.
You can wave your hands.
Punga tena, tupungiane.
You can wave your hand again.
Amen. Sasa tumchapie Yesu makofi.
Amen. Clap hands for Jesus.
Amen.
Amen.
Somo letu
Our subject
ni lile ambalo tulianza nalo tangia siku ya Jumatano,
is the one which we have started since on Wednesday.
Somo linalosema
The title says,
Kumrudia Mungu.
Rebacking Jesus.
Amen.
Amen.
Na nilifundisha
And I taught you
kipengele kilichosema kumtumaini Bwana.
I taught you about how to face Jesus. I mean, working for Jesus, depending on Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Leo
Today,
ninataka kufundisha
I want to teach you
kipengele kinachosema
a title that says,
kuwa watu wa shukrani.
Being people who are thankful.
Kuwa watu wa shukrani.
Being people who are thankful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mahubiri yetu yanarekodiwa,
Our service, it's being recorded
yatakwenda kurushwa kwenye YouTube yetu.
and it's going to be shown on our YouTube channel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yule aliyejitoa,
We want to thank God for Yuda,
aliyenunua kifaa kwa ajili ya kurekodia mafundisho yote ambayo yanafundishwa mahali hapa.
for the one who bought the cameras, right? The cameras which will be used for recording our service.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu na ambariki na amzidishie na amuongeze zaidi.
May God bless that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutasoma Zaburi ya 118.
We read Psalms 118.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Neno la Mungu linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
It says, give thanks to the Lord, for he is good.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
His love endures forever.
Israeli na waseme sasa
Let Israel say,
ya kwamba fadhili zake ni za milele.
his love endures forever.
Mlango wa Haruni na waseme sasa
Let the house of Aaron say,
ya kwamba fadhili zake ni za milele.
his love endures forever.
Wamchao Bwana na waseme sasa
Let those who fear the Lord say,
ya kwamba fadhili zake ni za milele.
his love endures forever.
Katika shida yangu nalimuita Bwana,
When hard pressed, I cried to the Lord.
Bwana akanijibu,
He brought me into a spacious place.
akaniweka panapo nafasi.
He brought me into a spacious place.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
The Lord is with me, I'll not be afraid.
Mwanadamu atanitenda nini?
What can mere mortals do to me?
Bwana yuko upande wangu,
The Lord is with me.
msaidizi wangu.
He is my helper.
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
I look in triumph on my enemies.
Mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana
Verse 8, it is better to take refuge in the Lord
kuliko kuwatumainia wanadamu.
than to trust in humans.
Ni heri kumkimbilia Bwana
It is better to take refuge in the Lord
kuliko kuwatumaini wakuu.
than to trust in princes.
Mataifa yote
All nations surrounded me, but in the name of the Lord, I cut them down.
walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana
They surrounded me on. They surrounded me. But in the name of the Lord, I cut them down.
naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki,
They swarmed around me like bees,
walizimika
but they were consumed
kama moto wa miibani.
as quickly as burning thorns.
Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
In the name of the Lord, I cut them down.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
I was pushed back and about to fall, but the Lord helped me.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
The Lord is my strength and my defense. He He has become my salvation.
Sauti ya furaha ni wokovu,
Shouts of joy and victory
imo hemani mwao wenye haki.
resound in the tent of the righteous.
Mkono wa kuume wa Bwana
The Lord's right hand has done mighty things.
hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana
The Lord's right hand
umetukuzwa.
is lifted high.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
The Lord's right hand has done mighty things.
Mstari wa 17.
Verse 17.
Sitakufa bali nitaishi,
I will not die, but I will live.
nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana.
And I will proclaim what Lord has done.
Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
The Lord has chastened me severely, but he has not given me over to death.
Nifungulieni malango ya haki,
Open for me the gates of the righteous.
nitaingia na kumshukuru Bwana.
I will enter and give thanks to the Lord.
Lango hili ni la Bwana,
This is the gate of the Lord,
wenye haki ndio watakaloingia.
through which the righteous may enter.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu,
I will give you thanks, for you answered me.
nawe umekuwa wokovu wangu.
You have become my salvation.
Jiwe walilolikataa waashi
The stone the builders rejected
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
has become the cornerstone.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu
The Lord has done this, and it is marvelous in our eyes.
machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
The Lord has done it this very day.
tutaishangilia na kuifurahia.
Let us rejoice today.
E Bwana,
Lord, save us.
E Bwana, utuokoe twakusihi.
Lord, save us. Lord, save us. Lord, grant us.
E Bwana, utufanikishe twakusihi.
Lord, grant us success.
Na ubarikiwe yeye, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Blessed is who comes in the name of the Lord.
Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana.
From the house of the Lord, Lord, we bless you.
Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru.
The Lord is God, and he has made his light.
Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu.
With bolts in hands, join the festal procession up to the horns of the altar.
Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru.
You are my God, and I will praise you.
Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza.
You are my God, and I will exalt you.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimesoma Zaburi nzima
I have read the whole Psalms
kwa sababu huu ni wimbo ambao Bwana naye aliuimba.
because this is a song which the Lord sang it.
Aliuimba kabla hajaenda katika mateso.
He sang the song before to be punished.
Wakati ule
At that time,
Yesu alipokula karamu ya mwisho na wanafunzi wake,
when Jesus ate the last food with his students,
mwisho waliimba wimbo huu.
at last they sang this song.
Huu wimbo una maana sana katika maisha yetu.
This song has a very big meaning in our lives.
Wimbo huu huu utakuja kuimba tena.
This song will come to be sung.
Wimbo huu huu utakuja kuimbwa tena kabla ya kurudi kwa Kristo mwisho wa vizazi vyote.
The same same song it will be sung again before he back into Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hii ni zaburi ya kumshukuru Mungu.
This is Psalms which concerns thanking God.
Tunapomrudia Bwana,
When we are back into Jesus,
tunatakiwa kuwa watu wa shukurani.
we must be people who are thankful.
Tunatakiwa kuwa watu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
We must be people who are thankful to Jesus for everything.
Hata tunapopita katika mapito,
Even when we are passing through hard times,
hata Tunapopita katika majaribu,
Even when we are passing through trials,
hata tunapopita katika kudharauliwa,
even when we are passing through being portrayed in a bad way, even when we are passing through,
hata tunapopita katika kushushwa, tunahitaji kumshukuru Mungu.
we are supposed to thank God.
Tunahitaji kumshukuru Mungu.
We are supposed to thank God.
Hili ni jambo ambalo wengi tumelisahau.
This is something which most of us we have forgotten.
Tunaweza kuwa watu wa kuomba sana.
We can be people who pray a lot.
Tunaweza kuwa watu wa kulia sana.
We can be people who praise a lot.
Tunaweza kuwa watu wa kumkumbusha Mungu sana mambo yetu.
We can be people who remind Jesus a lot.
Lakini kuchukua hatua ya kumshukuru Mungu inakuwa ni vigumu.
But taking the step of thanking Jesus, it's very a big problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu alikuwa na sifa ya kumshukuru Mungu.
Jesus, he was very thankful.
Yesu alikuwa na sifa ya kumshukuru Mungu alipokuwa duniani.
Jesus was very thankful when he was on earth.
Alikuwa anamshukuru Mungu kwa kila jambo.
He thanked God for everything.
Alikuwa anamshukuru Mungu hata kwa kuamka kwake.
He thanked God even when he was passing through hard times.
Hata ile siku ilipokaribia,
Even when the day reached,
akijua ya kwamba anakabiliana na mateso,
he knew that he was passing through hard times.
anakaribiana na kukataliwa,
When he knew where people that were going to reject him,
ilimbidi amshukuru Mungu kwanza.
but he thanked Jesus first.
Na ndipo alipomuomba Mungu na Mungu akamtia nguvu.
And that's when he prayed. And Jesus gave him power.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hivi ni wangapi mnaokumbukaga kumshukuru Mungu?
How many people remember to thank God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukatenga muda wa maombi
You can say to a time of prayers
kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
because of thanking God.
Ukafunga na kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
You can fast and pray for the purpose of thanking Jesus.
Ni wangapi?
How many people?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni rahisi kufunga kwa ajili ya kuteswa.
It is very easy to fast.
Ni rahisi ya kufunga kwa ajili ya kujaribiwa.
It is very easy to fast because of a trial.
Lakini ni vigumu kufunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
But it is very difficult to fast because of thanking Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Somo letu kuu linasema tumrudie Bwana.
Our subject, it says, rebacking to Jesus.
Tumrudie Bwana.
Rebacking to Jesus.
Kanisa la kwanza waliishi maisha ya namna hii.
The first church, they used to live a life like this.
Waliishi maisha ya kumshukuru Mungu.
They used to live a life of thanking Jesus.
Na ndivyo walivyopewa nguvu ya kumtumaini zaidi.
But when they had powers
Ya kumtumaini Mungu.
of serving Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wangapi wanahitaji kupewa nguvu ya kumtumaini Mungu?
How many people want to be given power?
Jifunze kumshukuru Mungu.
Train on how to thank Jesus.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Train on how to thank Jesus.
Tenga muda kwa ajili ya kushukuru.
Say to your personal time to thank Jesus.
Tenga muda kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Say to your time for praying for the purpose of thanking Jesus.
Hata kama bado hujapokea majibu.
Even though you haven't received answers yet.
Hata kama bado hujapokea majibu ya yale ambayo umemwomba Mungu, tenga muda wa kumshukuru Mungu.
Even though you haven't received answers yet. For those which you have prayed for, say to your time for thanking Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. When you thank Jesus, your answers will come.
Utakapomshukuru Mungu, majibu yako yatakuja haraka. Majibu yako yatakuja haraka.
Your answers will come.
Kwa sababu Mungu atakutazama mtu wa pekee.
Because Jesus will look you.
Atakutazama kama mtu wa pekee.
Will look you as a special person.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna kitu kilimshangaza Yesu.
There is something that surprised Jesus.
Aliponya wakoma 10.
He
Aliponya wakoma 10.
did the reference to 10 people.
Waliokuwa wagonjwa,
whereby they were ill.
Fungua Luka sura ya 17.
Open Luke chapter 17.
Hebu tusome kuanzia mstari wa 11.
Let's read starting from verse 11.
11, okay. Neno la Mungu linasema,
The word of the Lord says,
ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
now on his way to Jerusalem,
alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee.
Na walipoingia katika kijiji kimoja,
As he was going into a village,
alikutana na watu 10 wenye ukoma.
10 men who had leprosy,
Wakasimama mbali,
they stood at a distance
wakapaza sauti
and called out in a loud voice,
wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Jesus, Master, have pity on us.
Alipowaona akawaambia, enendeni, akaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
When he saw them, he said, "Go show yourself to the priest."
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
And as they went, they were cleansed.
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake,
One of them, when he saw he was healed, he came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus and thanked him.
akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
And he was a Samaritan.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Jesus asked, "Were not all 10 cleansed?
Wale kenda wa wapi?
Where are the other 9?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Has no one returned to give praise to God except this foreigner?"
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Then he said to him, "Rise and go, your faith has made you well."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hili jambo lilimshangaza Yesu,
This thing surprised Jesus.
likamshtua moyo wake.
It surprised his heart.
Hawa Wasamaria ni watu gani?
Who are these Samaritans?
Hawa Wasamaria
These Samaritans
ni Waisraeli
are people from Israel
waliotawanyika
who threw apart,
walipopelekwa utumwani Ashuru.
whereby when they went as servants,
Walipelekwa katika nchi ya Ashuru,
they were taken to a country,
na walipopelekwa katika nchi ile,
and when they went into that country,
wale wa Ashuru waliwatenda kitu kibaya.
those people done bad things to those people.
Walichukua wanawake wa kule, wanawake wa Kiisraeli,
They take women from that country, Israel women, and slept with them, and they had children.
wakalala nao, wakazaa watoto. Alafu wanaume wote
And other men,
wakachukua mabinti na wanawake wa Kiashuru,
they took little girls and women
wakawapa wanawake waoe.
and gave those women to the men.
Manake walipozaa watoto hawakupata watoto walio Waisraeli kweli kweli.
And when they had children, they didn't get children from Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ile mbegu ikachanganyika,
The seed was mixed.
mbegu ikaharibika.
The seed was destroyed.
Na waliporudi wakaitwa Wasamaria.
And when they returned back, they were called Samaritans.
Ndio chimbuko la Wasamaria.
This is the origin of the Samaritans.
Wakatolewa katika uzao wa Israeli.
They were removed from Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuanzia kipindi kile waliitwa wageni, wanajulikana ni mataifa kama sisi, wanahubiriwa injili ya kimataifa kama sisi.
From those days, they were called foreigners. They're known as nation people as us. And they have been preached like us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naongea na mtu mahali hapa?
Am I talking to anyone?
Kama naongea na mtu punga mkono.
If I'm talking to people, can you wave your hand?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Msamaria anaona thamani ya Yesu kumponya,
Samaritans knew the worth of Jesus to do deliverance,
lakini Mwisraeli hakuona thamani ya kuponywa.
but Israel, they never saw the worth of Jesus.
Yesu akashangazwa sana, ili jambo likamuuma, akasema hawakuponywa 10?
Jesus was very shocked. This thing hurt and said, were 10 people not being received
Deliverance.
deliverance?
Je, kwa nini amekuja mmoja, 9 wako wapi?
And why did only one person came? Where are the other nine?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikiliza niwaambie kitu kimoja.
Listen to me.
Waliponywa ndio kweli 10.
Sorry.
Waliponywa kweli 10.
10 people were delivered, but
Lakini aliyepokea uponyaji wa kweli kweli,
the one who received
uponyaji wa kweli kweli
deliverance,
na uponyaji wa kudumu,
the one who received the deliverance for lifetime,
wa kudumu,
for lifetime.
ni mtu mmoja tu aliyerudi kushukuru.
So it was only one person. Other people.
Wengine ukoma wao uliwarudia. Haleluya.
Amen.
Narudia kusema wengine ukoma wao uliwarudia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kushukuru kunampa Mungu
To thank, it gives God
kukuangalia kwa ukaribu.
to keep on watching you closely.
Kunampa Mungu kukuangalia kwa ukaribu.
It makes God to watch after you closely.
Kushukuru kunampa Mungu kukuona ni wa thamani.
To thank, it makes God to see you as a worthy person.
Kushukuru Mungu kunampa Mungu kukuona wewe ni wa kipekee.
To thank God, it makes God to see you, you are different from others.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaomba turudi katika ile Zaburi.
Can we go back to Psalms?
Zaburi ya 118.
Psalms 118.
Kuna kipengele hapa kinasema
There is a face which says,
kwamba tunaposoma Zaburi hii,
when we read these Psalms,
jaribu kutafakari
try to think.
ni kitu gani kingeweza kuwa katika mawazo ya Yesu alipoimba wimbo huu.
Try to think what is on Jesus' mind when he sang this song.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yesu anaimba wimbo huu
When Jesus sang this song,
kumkumbusha
to remind
kazi yake iliyomleta duniani.
his work which brought him into earth.
Yesu anakumbuka wimbo huu
When Jesus reminds this song and sing it,
na kuuimba na anakumbuka yote aliyoandikiwa
he reminds all those that were written
yanatimia.
are being successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuliposoma ule mstari wa 5,
When we read chapter 5,
anasema katika shida yangu nalimwita Bwana,
when hard pressed, I cried to the Lord.
Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi.
He brought me into a spacious place.
Mstari wa 6 anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
The Lord is with me. I will not be afraid.
Mwanadamu atanitenda nini?
What can mere mortals do to me?
Mstari wa 7, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
The Lord is with me. He is my helper.
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia
I I look in my triumph on my enemies
wakishindwa.
When they fail.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yesu alikuwa anatazama jaribu linalokuja mbele yake.
When Jesus was looking to the trial coming up, beyond him, when Jesus was looking,
Alikuwa anatazama maisha atakayoyapitia katika kipindi cha kujaribiwa na kutemewa mate na kuwekwa msalabani.
When he was looking to the life that will pass through, when people will be treating him badly,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Akiwatazama wale watu aliowahubiria Injili,
When he looked into those people who he preached for,
anawatazama watu aliowaponya,
when he looked to the people who he did deliverance,
anawatazama wale watu aliowafufulia wafu wao.
When he looked to people who made dead people be alive, Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao hao wanakuja kumtenda mabaya.
Those people are the people who act bad against him.
Wanakuja kumfanyia mambo mabaya.
Are the people who do bad things to him.
Wanawaza kumuua.
Are the people who think about killing him.
Wanawaza kumweka msalabani.
Are the people who wants to put him on the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu turudi kwenye maisha yetu.
Let's come to our normal life.
Angalia mtu uliyemtendea mema,
Think about a person you have done good things.
Uliyemwokoa katika wakati wa taabu yake.
The person who was passing through hard times and you saved that person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupungiane mikono.
You can wave your hand.
Hebu mtazame mtu uliyemsaidia katika shida.
Look at that person you have helped.
Hebu mtazame mtu uliyemsaidia wakati alipokuwa katika hali ya kukataliwa,
The person who was passing through rejection.
aliyepita kwenye magonjwa,
A person who was passing through ill,
ukambeba,
and you laid that person.
hukumnyanyapaa,
You never went against that person.
hukumkataa, ulimbeba jinsi alivyo.
You never rejected that person. You took that person and raised it.
Mwangalie amepona,
Look at that person.
mwangalie amefanikiwa,
Healed. And he or she is successful.
mwangalie sasa amekwisha kurudi kwenye afya yake.
That person is back to his normal condition.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hebu nakurudisha nyuma, hebu mwangalie mtu ambaye alipita kwenye kipindi ambacho hana kazi,
Look at that person who was passing through a situation whereby
ukamlisha chakula,
and you give him or her food,
ukamnywesha,
and you give him or her drinks,
tunza, akakaa nyumbani kwako ukamtunza.
You made that person to stay at your home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mtu huyu ukamsaidia, kama ni kusoma akasoma,
And that person, you helped that person. And if it's about studying,
kama ni kutafuta kazi akatafuta kazi,
it's about finding a job, he got a job.
amepata kazi, amefanikiwa, alafu anakusahau.
He got a job. He's successful. And now he or she has forgotten you.
Hebu fikiri,
Try to think.
angalia Yesu alipokuwa naimba wimbo huu, alikuwa anawaza nini?
Try to think when Jesus was singing this song, he was thinking about what?
Na kurudisha nyuma tena.
Try to be back again.
Angalia wakati mnaoana we na mume wako au we na mke wako, wakati mnaoana,
When you're getting married,
angalia mlianzia maisha gani.
Try to remember where have you
Wengine mlianzia kwenye maisha ambayo hata kitanda hamkuwa nacho.
Other people came from a life whereby you had no bed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mlilala kwenye mkeka,
You slept on the mattress.
Mlikuwa hamna hata mashuka,
You had no bed sheets.
mlikuwa mnajifunika kanga au nini, kanga au kitenge.
You used to use kanga to protect yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini Mungu alipowafanikisha, alipowainua, mwenza wako anakuacha,
But when God raised you, when God raised you, and your husband left you,
anakukataa,
he or she left you.
anasema we sio level yangu.
Said you're not my level.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hivi unajisikiaje?
How do you feel?
Hivi ndivyo Yesu alivyokuwa anajisikia alivyokuwa anaimba wimbo huu.
This is how Jesus felt when singing this song.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea na mtu mahali hapa.
Am I talking to anyone?
Hii kifungu cha Zaburi ya 118
Psalms 114, 102.
nilikigawa katika mafungu kama moja, mbili, tatu, mafungu kama 6.
I divided it into 6 phases.
Nikagawa kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
From chapter 1 to chapter 5,
Alikuwa anamshukuru Mungu.
it was about thanking God.
Mstari wa 5 na mpaka mstari wa 17
From chapter 5 to 18,
alikuwa anajieleza mbele za Mungu ni nini kilichompeleka kumshukuru Mungu.
it's explaining about what made him to thank God.
Mstari wa 18 mpaka 21
Chapter 18 to 22,
mpaka alikuwa anatazama maadui, pamoja na maadui zake
it's about enemies
waliomtafuta
who find him
ili kumwangamiza, lakini mkono wa Bwana ulisimama kuzuia mabaya.
in order to destroy him. But the hand of the Lord was there to
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise God.
Mstari wa 22 mpaka 25
Chapter 22 to 25.
alikuwa ananena habari za Yesu, kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Anazungumza, ambayo tuangalie mstari wa 22. Mstari wa 22 anasema
Let's look chapter 22.
jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
The stone the builders rejected has become the cornerstone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwamba Yesu pamoja na kukataliwa,
But Jesus, beside of being rejected,
lakini amekuwa jiwe kuu la pembeni la jumba la Mungu.
but has become the cornerstone for the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nyumba ya Mungu ni kitu gani?
What's the house of the Lord?
Ni kanisa lake.
It's the church.
Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni.
Jesus is the cornerstone.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndio jina pekee tulilopewa tupate kuliitia na kuliabudu.
That's the only. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupate kuliitia jina hilo.
We have to praise that name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tupate kumwabudu Mungu kupitia jina hilo,
We have to praise Jesus by using that name.
kwamba Yesu ndiye mlango wa uzima.
That Jesus is the door.
Ili tupate kumfikia Mungu lazima upitie jina la Yesu.
So that we can reach Jesus, we have to use that name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usiogope mwana wa Mungu, pamoja na kukataliwa kwako, pamoja na kutupwa kwako.
Don't be afraid. Despite being rejected.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atakufanya kuwa mkuu.
Jesus will make you great.
Yesu atakufanya kuwa mkuu ambao wengine
Jesus will make you great. Whereby other people,
watavuka, watafanikiwa kupitia wewe.
they will pass, they will be successful by using you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna mtu yuko mahali hapa,
Anyone here?
hata kama uko maisha ya chini kabisa,
Even though you're living a low life,
yani maisha yako ni hohehahe,
your life is low.
yani hujulikani unaingia au unatoka, au hujulikani unakula nini au utafanya kitu gani.
You don't know what to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yesu anaweza kubadilisha leo yako kwa sekunde moja.
Jesus. Jesus can change your life by using only 1 second.
Yesu anaweza kugeuza kesho yako kwa dakika moja.
Jesus can by using 1 second.
Yesu anaweza kugeuza maisha yako.
Jesus can change your life.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Mahali hapa tuna mama mmoja ambaye ni shuhuda.
This place there's one woman who is a witness.
Alipita maisha ya kudharaulika.
She was passing through a hard life
Wakati ambako
whereby
adui alimuingia mume wake
the devil was using his husband to destroy the house.
kuchoma nyumba, akachoma nyumba yake,
He destroyed his house.
Akawa hana tena hata nguo za kuvaa.
He had nothing, even clothes to wear.
Mtoto wake hana nguo ya kuvaa.
His kid had nothing to wear.
Madaftari ya mtoto, vitabu vya mtoto vya kwenda shule vimechomwa.
The kid had no books, had no uniform.
Uniform zimechomwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama akawa kama mtu aliyechanganyikiwa.
The mother was like, when she was walking, she used to talk by herself.
Akawa anatembea anaongea peke yake. Akakutana na mpendwa mmoja.
She met with one person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tena akiwa mahakamani. Nisikilizeni watu wa Mungu. Akakutana na mpendwa akiwa mahakamani.
When she was in the court, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Alipomtazama
When she looked at her,
akasikia sauti inamwambia, ambatana na huyu, ambatana na huyu atakusaidia, ambatana na huyu atakusaidia.
she heard a voice telling her, go with that woman. Go with that woman will help you. Go with that woman will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alipomfuata
When she followed that woman,
akamweleza shida yake.
she explained her problems.
Yule mtu akamwambia,
That person said,
shida yako ni kubwa, mimi siwezi kukusaidia, lakini najua kitu kimoja, nataka nikupeleke kwa mchungaji wangu.
your problem is very big. I can't help you. But I know only one thing. I want to take you to my servant.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka nikupeleke kwa mchungaji wangu.
I want to take you to my priest.
Mchungaji wangu atakusaidia.
My priest will help you.
Hii shida yako utaiona tena.
This problem, you'll never see it again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yuko katikati yetu. Huyo mtu yuko katikati yetu, wala huwezi kumjua.
That person is among us. And you'll never know her.
Mwanzo alikuwa analia, lakini sasa hivi anatembea na kicheko.
First she used to cry, but now, walking while smiling. Hallelujah.
Haleluya! Nimewaambia kitu kimoja, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kwa siku moja.
I'm telling you only one thing. God can change your life within 1 second.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuwa mtu wa shukurani.
Be a thankful person.
Kuwa mtu wa shukurani.
Be a thankful
Kuwa mtu wa shukurani.
person.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Train on how to thank God.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Train on how to thank God.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Train on how to thank God.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Train on how to thank God.
Siku moja Yesu akamshangilia Mungu.
One day, Jesus rejoiced.
Mathayo
Matthew
sura ya 11
chapter 11,
na mstari wa 25,
verse 25,
akasema,
the Lord says,
wakati ule Yesu akajibu akasema,
at that time Jesus said,
nakushukuru Mungu
I praise you, Father,
Baba Bwana wa mbingu na nchi,
Father, Lord of heaven and earth,
kwa kuwa mambo haya
because
uliwaficha wenye hekima na akili,
you have hidden these things from the wise and learned,
ukawafunulia watoto wachanga.
and revealed them to little children.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako.
Yes, Father, for this is what you are pleased to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yesu akaiona siri hii, akaona Mungu anawafunulia
Jesus knew this and revealed
hekima
wise to people who are nothing.
watu ambao si kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikisema si kitu,
When I say nothing,
simtukani mtu.
not abusing anyone.
Biblia inasema makuhani na Mafarisayo waliwaona akina Petro na Yohana
The Bible says the priest, the Pharisees, they saw Peter and John,
kwamba hawana elimu.
that they are people with no education.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wakawadharau. Haleluya. Lakini wakatambua ya kwamba hawa watu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu.
But they realized that those people, they were students of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Waliwashangaa kwa sababu gani?
They were shocked because
Walikuwa wananena maneno makuu.
they used to speak great words.
Walikuwa wananena maneno makuu ya kumtukuza Mungu kuliko wao walio wasomi, kuliko wao walio waandishi, kuliko wao waliobobea na elimu zao.
They used to say words which are great, which praises God. More than those who are educated. More than those who used to write. More than those who are educated.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio Yesu anasema na kushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
That is when the Lord says, I thank God, Father of heaven and earth, because these things you have hidden for those people who are educated and revealed to little children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ngoja nikwambie, katika Bwana sisi tunaonekana kama ni watoto wachanga.
Let me tell you something. Within Jesus, we are portrayed as little children.
Hallelujah. Kila yeyote aliyeokoka, kila yeyote aliyeokoka,
Hallelujah. For those people, for all Christians, Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anahesabika kama mtoto mchanga.
It's being counted as a little children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na yeye aliyeko juu
And the one who is in heaven,
anaachilia hekima na akili ndani yako wewe, ili upate kumjua, ili upate kufanikiwa na kustawi.
he reveals so that you can know him, so that you can be successful.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Learn on how to thank God.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Learn on how to thank God.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Learn on how to thank God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ninaomba tusimame.
Can we all stand up?
Naomba praise watuongoze ule wimbo mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Praise team.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye anayeponya fadhili zake za milele, yeye anayeokoa fadhili zake za milele, yeye anayeokoa fadhili zake za milele, yeye anayefungua fadhili zake za milele, yeye anayebariki fadhili zake za milele, yeye anayefungua fadhili zake za milele, yeye anayeokoa fadhili zake za milele, yeye anayebariki fadhili zake za milele.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu simama hapo hapo ulipo.
Can we all stand up?
Inua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Sahau jirani yako.
Forget.
Sahau jirani yako.
Forget about your neighbor.
Nataka uingie kumshukuru Mungu.
I want you to thank God.
Hata katika mapito yako.
It doesn't matter whatever you're passing.
Ingia kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu.
Thank God. Begin to thank God.
Anza kumshukuru Mungu.
Begin to thank God.
Ninaomba wazee mahali hapa. Wazee naomba mje. Wakati watu wanaendelea kumshukuru Mungu, fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Hata kwa kukupitisha katika mapito.
Open your mouth and thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
Thank God.
Endelea kushukuru. Endelea kushukuru.
Continue to thank God.
Endelea kushukuru.
Continue to thank God.
Endelea kushukuru.
Continue to thank God.
Haijalishi ni mambo gani unayapitia.
It doesn't matter what you're passing
Haijalishi ni mapito gani ulionayo.
It doesn't matter.
Usitazame mapito yako, usitazame ugonjwa wako, usitazame udhaifu wako. Endelea kumshukuru Mungu.
Continue to thank God.
Bali nina kushukuru. Bali nina kushukuru. Bali nina, bali nina kushukuru. Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Bali nina.
Endelea kushukuru. Endelea kushukuru. Endelea kushukuru. Mwambie Baba nakushukuru.
Baba
Mwambie Baba nakushukuru.
kushukuru.
Hata sasa hujaniacha, mauti haijaniua. Adui hawajaniangamiza.
Umefanya hili ukafanya lile, ukanipa jina.
Mapito nayoyapitia hayajanigarikisha.
Kushukuru.
Ndiyo, shukuru. Shukuru. Magumu ninayopitia, bado wewe ni Mungu.
Hili ukafanya lile, ukanipa jina. Baba nina kushukuru. Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile,
ukanipa jina. Baba nina kushukuru.
Shukuru, shukuru, shukuru.
Umefanya lile, umefanya hili, ukafanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umefanya hili, ukafanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru.
Adui aliponisukumia magonjwa, Bwana hajaniua, mkono wako ulisimama.
Ukafanya lile, ukanipa jina. Baba nina kushukuru.
Endelea kumshukuru Mungu.
Baraka zako hazihesabiki.
Mimina moyo wako mbele zake.
Wema wako hauelezeki.
Sahau jirani yako, sahau jirani yako, sahau jirani yako, sahau jirani yako.
Umefanya hili ukafanya lile, ukanipa jina. Baba nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Baba umefanya hili ukafanya lile, ukanipa jina.
Shukuru, shukuru.
Baba nina kushukuru.
Sahau jirani yako, ni wewe na Mungu. Ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu.
Baba nina, Baba nina kushukuru. Pokea shukurani zetu. Baba nina kushukuru.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru.
Umeponya huyu, umeponya yule,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru.
Umefanya hili, ukafanya lile,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina
Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Sahau jirani yako, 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 sahau jirani yako.
Mimi Baba nina,
Baba nina
kushukuru. Ulikonitoa ni mbali Baba,
Baba nina kushukuru.
Mbali nina,
Bali nina kushukuru.
Yes, Lord. Uliponilinda na ajali ninakushukuru Bwana. Baba nina, oh,
Kushukuru.
kunipa kibali kuwepo siku ya leo tena Baba nina, nina, Yes, Lord.
Bali Kushukuru.
Kuniongezea miaka mingine tena Bwana. Baba nina, Yes, Lord.
Kushukuru.
Umefanya hili, ukafanya lile,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru.
Hey. Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Sina kingine nina,
Baba nina kushukuru.
Hey, Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Moyoni mwangu nina,
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Endelea kushukuru, endelea kushukuru. Haijalishi ni pito gani, haijalishi ni maumivu gani, haijalishi ni maumivu gani unayopitia, lakini endelea kushukuru. Kuna kitu Mungu anafanya katika kushukuru. Kuna kitu Mungu anatenda katika kushukuru. Kuna jambo Mungu anafungua katika kushukuru.